Subira, subira, tumeumbwa kuwa na subira. Subira, subira, tumeumbwa kuwa.
Jisikie uko huru mwanangu. Karibu Lunde mwanangu.
Ndio mama.
Kwanza asante sana kwa kuitika mwito wangu. Asante sana. Najua huko umeacha majukumu makubwa huko, lakini umeamua uje unisikilize mama yako. Asante kwa hilo. Kitu nilichokuita, kiu yangu ile ile ya kila siku ninayoongea. Nahitaji upate mke. Mke ndio huyu Shasa. Ni mtoto wa rafiki yangu marehemu mama yake Aziza. Yaani huyo Aziza huyo ndio alomzaa huyu mtoto wa pekee. Nadhani wewe humfahamu. Nimemwona ni msichana mzuri ambaye wewe atakufaa. Baada ya kuona wewe kazi zako nyingi, nikaamua nikutafutie mchumba, mchumba ndio huyu.
Toba. Naunguza mboga.
Huyu bwana huyu. Nipate wajukuu mwanangu. Lakini nilivyomtafuta huyo mchumba na wewe mlivyokaa hapo, nadhani mtanizalia wajukuu wazuri ambao wakitoka nje kila mtu atawapenda. Mimi naona sina mengi hapo ya kuongea. Kwanza nikuacheni kidogo, myapange vizuri. Mimi naenda nje huko kutayarisha angalau mpate hata chochote kitu.
Kama alivyosema mama, mama kioo kikubwa ni watoto. Anataka wajukuu. Sasa ungekuwa anamchokoza bibi bibi, kwa anataka wajukuu. Hujioni mimi mtu mwenye bahati kuwa na mimi?
Sorry. Unaweza kusogea pale palipokaa.
Mimi ni mwanamke unavyoniona, ni mwanamke ambaye nina shepu, nina jicho, mashallah. Nikipita huko njiani kila mwanaume rijali atakayeniona anahitaji kuwa na mimi. Sana kushangaa wewe.
Nisikilize. Mimi niseme leo ni siku ya kwanza mimi naye tunaonana. Sidhani kama ni siku mwafaka zaidi ya kukaa na kuzungumza tukaweza kufahamiana vizuri. Nitatenga siku na muda mwafaka, tutatumia siku nzima, tutazungumza vizuri, tutajenga. Kwa hiyo nitake udhuru kwa leo, tutatenga siku maalum, tutakaa tutajenga.
Baba. Mbona uko wima wima? Mimi nakuwekeeni juisi.
Mama, mimi niseme kama unavyojua mwanangu, ubize wangu.
Eh?
Hivyo tu nilitoroka tu kidogo kazini, nikasema ngoja nikusikilize mama yangu, nitike wito. Kwa hiyo acha nikaendelee na majukumu ya kila siku. Inshallah Mungu akijalia nitatenga siku mama yangu, nitakaa tutazungumza vizuri.
Sasa mmeshaongea vizuri yakaisha.
Tutaongea kwenye simu. Dada, bye.
Short vipi?
Nianze simu wewe kaka.
Hamjaelewana kwani?
Kila ninapomwambia, oh, nitatenga siku, nitatenga siku.
Ameongea nini sasa mwanangu? Eh?
Yaani mimi nikimwambia, oh, tutapanga siku.
Bwana we mjengoni lazima uende. Mimi namjua kakaangu.
Mwanangu usiwe na wasiwasi. Yule nikiongea mimi kila kitu kimeisha.
Mama.
Mtaongea na mambo yatakuwa mazuri.
Mama kweli.
Jisikie huru tu.
Shoga mjengoni kuna kucha.
Wifi hapo na wewe hapo unanipamba pamba tu.
Mwanangu basi juisi hii hapa.
Mama nipe na mimi hiyo basi nipige.
Wewe tena.
Tia wifi yangu. Maana sio ndio mwafaka wako.
Wewe, mimi si ndo jembe? Unaniamini?
Nakuamini.
Sasa subiri mchezo na upanga huo.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, mambo yote yataenda sawa.
Alafu mwanangu, Mimi ndo lifi lako basi nikiingia pale wenyewe kwa tashtiti wenyewe. Hiyo hiyo wewe. Pate.
Ah, one boy.
Oi.
Karibu ndugu yangu.
Ah, fresh niambie.
Swali, habari za kitambo?
Ah, bwana nashukuru Mungu.
Yeah.
Eh.
Karibu sana.
Poa poa, asante sana.
Nini changamoto nini ndugu yangu?
Ah, mwanangu hapa tumbo linanikata kishenzi tumbo hili. Tumbo afu mwili wote unawasha washa si kwa nini?
Mm, okay.
Mm.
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 Okay, tuanze katika tumbo. Tumbo lina maji maji umesema.
Ah, yani linakata tu, linakata.
Oh, kuna chakula gani ambacho umetumia ambacho kiko tofauti?
Jana nimetumia wali na samaki jana usiku.
Mm.
Eh.
Okay. Ah, umesema unasumbuliwa na mwasho.
Eh, mwasho.
Okay.
Mm.
Kuna sabuni gani ambayo unatumia mara nyingi?
Sabuni za kienyeji hizi kama za magadi magadi hizi sabuni hizi na mimi ndo sabuni zangu sana.
Basi utakuwa unasumbuliwa na tatizo la fangasi au unaweza ukawa na allergy. Sasa hapa kuna dawa ambayo ina mchanganyiko itakusaidia kama utakuwa na tatizo la allergy au utakuwa unasumbuliwa na tatizo la fangasi.
Sawa.
Unachotakiwa kutumia ni kwamba unapaka asubuhi na jioni mara mbili. Baada ya kuwa umeshaoga vizuri, umeshajifuta na maji, umeshajifuta maji na taulo, utaitumia kupaka.
Ah.
Kwa hiyo itakuwa ni asubuhi na jioni. Alafu kwa kuwa umesema tumbo linakusumbua, kuna dawa hapa.
Mm.
Subira, tumeumbwa kuwa na subira. Subira, subira, tumeumbwa kuwa na subira. Shida zimekutawala, subira, kuwa na subira. Mitihani kila namna, jitahidi kuwa na subira. Shida zimekutawala,